العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Fihi au fiha khuliqa Adam wa udkhila aljannata wa uhbita minha wala yaqumu as-saa wala taqumu as-saa illa yawmul jumaa. Bingwa wa visa Bwana Mtume Muhammad, visa ambavyo ni vya kweli, kasimuliwa na Mola wake pale alivyosema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka, kila mara tunakusimulia habari za mitume wenzi wako ili imani yako ipate kuwa madhubuti, iwe stronga imani ya Bwana Mtume. Kwa hiyo hivi visa liyuthabbitu qalbu nabii, kutilia imani ule moyo wa Mtume. Lakini pia na yeye akatusimulia kwa sababu aliwaambia faqsusil qasasa, wasimulie visa hivi, pengine wakatafakari wakapata mawaidha. Kwa hiyo ni visa vizuri, lakini pia ndani yake vina mazingatio. Sisi tumetokamana na mzee Adam, ndio maana tunaitwa wana wa Adam. Sasa je, hatutaki kuijua historia ya baba yetu huyu? Au historia chimbuko la mwanadamu wa mwanzo lilianzaje, kulikuwaje? Hembu tuanze kwanza na bidayatul khalq, alafu ni tafsiri hadithi niloisoma mwanzo. Hadithi nyingine ya Abdullah ibn Jabir, kwa sababu hapo zamani za kale hakukuwepo na chochote, haikuwepo mbingu wala milima haya tunayoiona, wala ardhi wala maji wala mimea, hakukuwa na chochote. Kana Allah, alikuwepo Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini Mtume akasema awwalu ma khalaqa Allahu khalaqa al-kalam, cha mwanzo Mwenyezi Mungu alichoanza kukiumba katika huu ulimwengu, alianza kuiumba kalamu. Fakataba makadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa. Na ile kalamu ile ikaandika makadirio ya ulimwengu tokea siku hiyo ulimwengu uanze mpaka siku ya kuvunjika vunjika ulimwengu. Na hata alivyokwenda Isra na Mi'raj, alipita pahala Mtume akazisikia hizi kalamu zinaandika, yamhu Allahu ma yasha, anafuta Mungu kubadilisha anayoyataka, yuthbitu, na mengine vile vile alivyokadiria anaendelea vile vile, wa indahu ummul kitab. Kwa hiyo kila kitu ni kwa maandiko. Kisha akaumba ardhi, akaziumba hizi mbingu, wa hiya dukhan, na hizi zilikuwa moshi. Faqala laha, akaziambia itia tawan au karha, mbingu njoeni mkiwa mmechukia au watiifu. Qalata, zikasema mbingu, ataina ta'iin, ya Rabbi, sisi tutakuja tukiwa ni watiifu wa hali ya juu kabisa. Kisha rafa samkaha fasawaha, akalinganisha ile maki yake akaweka sawa sawa. Waqtasha lailaha wa akhraja duhaha, akauchomoza usiku wake akaudhihirisha mchana wake. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, na baadaye ikaja kuumbwa ardhi. Hii ardhi ilikuwa kote ni maji tayari, eh? Lakini yale maji Kukatokea katikati kipovu, na kipovu hiki kilitokea pale Saudi Arabia. Ile ndo senta ya ulimwengu. Kile kipovu kidunchu dunchu kikaanza kukua, kikaanza kuwa kigumu kama ngozi, ndio kinakuwa hivyo mpaka ikawa ardhi unavyoiona, lakini ikawa ina heng, inacheza. Waljibala autada, akaiwekea milima haya majabali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili isipate kucheza. Kwa hiyo umu sabti ikaumbwa hiyo, Jumatatu kukaumbwa hicho, Jumanne kukaumbwa mitihani, Alhamisi ikaumbwa nuru, lakini mwisho kabisa wa khalaqa Adam bil asr yaumul jumaa, akamuumba Adam kwa muda wa alasri siku ya Ijumaa. Adam ndo aliumbwa siku hizo. Lakini kabla ya kuumbwa Adam, Mwenyezi Mungu katika Suratu Baqara aliwataka rai malaika Jibril, Israfil. Jibril ndo raisi wa malaika na ni mkubwa Jibril. Mikail ni malaika ambaye Mwenyezi Mungu amempa kazi yake kila chemchemu inayotoka katika ardhi ya maji na kila tone la mvua linaloshuka, subhanallah, linashuka na malaika. Na matone kama yatashuka matone milioni 500 Tanzania, basi karuhusu Mikail. Kama kuna chemchem pahala zipo 50, basi karuhusu Mikail. Na ukubwa wa kukontrol haya maji, ukubwa wa kukontrol maji yote unayoyajua wewe, chukua bahari zote ulimwengu mzima, chukua matone ya mvua yatakaoshuka, chukua tokea mvua ilionyesha kipindi cha Nabii Allah Nuh, yote ukikusanya ukayaweka au kamwagia katika kichwa chake yule malaika Mikail, hata tone halifiki chini. La haula wala quwwata. Ana kichwa kiasi gani? Huyu ni kiumbe wa Allah Jalla Jalal. Yupo chini wa Jibril mwingine aitwa Israfil, amepewa parapanda lenye milango 8 ama milango 12 katika riwaya mbalimbali. Ndio pale Allah sema yauma yunfakhu fi suri, siku itakapopulizwa lile suri. Kupulizwa kwake tu, wahumilatil ardhu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, hii mbingu na ardhi vitanyanyuliwa vyote, kwa sababu chini kabisa kuna upepo, utafumuka ule upepo, halafu hii itapeperushwa hii ardhi. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardh athqalaha, itamwaga uzito wake. Waqala al insanu ma laha, na mwanadamu asema ina nini leo, lakini yenyewe kwa hofu. Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha, siku hiyo itatoa habari za kila aina. Ya Rabbi, sina makosa fulani, si ndo alifanya kadha. Sasa huyu Israfil, lile baragumu na milango yake zaidi ya 4, lile filimbi lake moja, lile tundu lake moja lile, ukiichukua hii dunia kuingiza kwenye lile shimo ni sawa umechukua tenesi umeingiza kwenye pipa. Akipuliza siku hiyo dunia itapeperuka. Unajua tension, kujiandaa kupuliza, yuko tension tokea siku ile anapewa kwa ajili ya kupuliza filimbi ile. Ndio maana Allah anasema futihatis samau fakanat abwaba wal malaku ala arja'iha, na malaika watashindwa pa kukamata kwa kupuliza kule. Wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin thamania, kwa kupulizwa huko yawma idhin turadhuna la takhfa alayhi minkum khafiya watara nnasa sukara wama hum bisukara, utaona watu kama wamelewa lakini hata hawajanywa ulevi wowote, vishindo. Sasa tokea amepewa lile baragumu ili apulize siku hiyo, basi ile kujiandaa kwake anavuta hewa ndani mpaka leo bado tumbo lake halijajaa ili apate kupuliza. Ana tumbo kiasi gani huyu?
Huyu ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kamuumba Israeli, hata mufe kwa wakati mmoja watu milioni 28, kwa ule ukubwa wake ana uwezo wa kujigawa kwa dakika mtakazokufa. Akafa fulani Tanzania akajigawa kipande chake na haishi. Akafa fulani Mauritania akajigawa Jibril. Basi moja life kwa wakati mmoja anajigawa mara idadi yenu na bado. Na ana kasi ya ajabu haijai kutokea katika maisha. Maana Israeli ashawahi kuulizwa, ushawahi kupata wewe huruma katika kutoa roho au kutaka kukosea? Asema naam, shawahi kupata huruma mara mbili na nishawahi kutaka kukosea mara mbili. Mwenyezi Mungu alinituma siku moja nikatoe roho ya mama mjamzito. Akhadhat laha almakhadha, amefikia muda ule wa kujifungua, mimba kubwa, lakini yule mama maskini alikuwa yupo kwenye maji, anasafiri na kurkur, kiboti peke yake, usiku majini, mawimbi makubwa, anategemea wahi avuke aende kijijini ili akapate kukutana na wenzi wake, ndugu zake, wamsaidie uchungu ule, apate kushughulikiwa kama mzazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanituma wakati huo huo nikapate kutoa roho, nikapate kutoa roho ya mama yule akiwa ndani ya maji. Nilijisikia huruma sana, lakini akaniambia mtoto ni mwache awe hai. Chombo chenyewe jua kali kipo wazi, mawimbi yanaenda hivi, huyu mtoto atakuwa hali gani? Kwa kweli mimi ni Israeli, na tutaona mbele huko kwa nini alipewa hii kazi katika kisa cha Adamu inshallah. Nilijisikia vibaya, sababu na mimi nahisi nina roho, lakini ni amri ya Allah. Natamani kusema ya Rabbi, angalau wavuke basi, watu watapokee mtoto. Mwenyezi Mungu asema mtoe hapo kati kati ya kina, toa roho yake, achana naye. Inna Allaha fa'alun lima yuridu biqudratihi huwa al-malikul mutasarrif. Basi mama anajifungua, mtoto hajamalizika vizuri, qabattu ruhuha, nikaitoa roho yake kwa vishindo, uzazi ukamuua. Basi nikamtizama yule mtoto, kadondoka chini, hana wa kumbeba, lakini sikuamrishwa, mimi niambia nichukue roho niondoke. Maana kila siku anakutembelea zaidi ya mara 70 roho yako. Hadithi sahihi ya Mtume, anakuja kila siku anakutembelea zaidi mara 1000, anakutembelea Israeli, anakuja kuangalia, bwana vipi wana Omar, we bado roho yako. Afu anauliza ushasali? Bado, dhuhuri imekupita, tutakuja kuonana ndugu yangu, we hujui tu. Hongera, congratulations, tutaonana siku sio nyingi, nitakuja. Akikuta umetekeleza faradhi, hongera, lakini pia tutaonana. Anakuta bado, ndugu yangu, ndo upo guest house, nimekuja kutizama muda, nazungukia kila saa, tutaonana, endelea, tutaonana, na mtaonana kweli. Wannazi'ati gharqa wannashitati nashta wasabihati sabha. Mwenyezi Mungu anapia malaika wanaozingoa zile roho za watu wabaya kwa nguvu. Israeli huyo. Basi nikaitoa roho ya mama yule, nikatizama, nikaona kile kiboti kikaa kinasogea mpaka pembezoni mle. Basi nikaona paa katumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuja yule paa kakunjua miguu yake, akasogeza maziwa yake, akawa anamnyonyesha yule mtoto. Kila akilia anapata ziwa, paa anaenda majanini huko, Aenda kumnyonyesha mtoto wake pa, kisha siku mbili anarudi tena anampa yule mtoto maziwa. Wallahi mpaka yule mtoto kakua. Hamjui mama nani, hamjui baba nani, kanyonya kwa mamalia, kwa mnyama. Nilijisikia huruma sana siku hiyo. Lakini mara ya pili nilijisikia huruma tena. Yupo bwana mmoja anaitwa Shaddad. Alikuwa akiwauliza watu, kwa nini mnafanya ibada? Anasema mbele yetu ipo pepo. Peponi kuna nini? Kuna mito mizuri, kuna wanawake, kuna matunda. Basi akasema kama ndio hivyo, msifanye ibada, niabuduni mimi na mimi nitakulipeni yote hayo. Akachimba chini ya ardhi, akatengeza pepo kila kilichokuwa kizuri na kitamu. Akaweka mito ya asali, akaweka mito ya pombe, akaweka wanawake, na akasema mimi nitakulipeni kabla ya kufa. Sio huyo mpaka mufe ndo mkapate, mimi nitakupeni mapema. Shaddad. Watu wakamwabudu kaghur umma. Siku hiyo mkataba wa ibada kama ilikuwa miaka 10 ishakwisha, sasa anaenda kuwalipa watu malipo yao kabla ya kufa. Msafara ulikuwa mkubwa safari hii, funguo zilikuwa nyingi, inaenda kufunguliwa pepo, watu wapate kuenjoy. Kwa hiyo ulikuwa msafara sio msafara wa kawaida kawaida kabisa. Lakini msafari wakati unakwenda mbeleni kule, akatokea babu akasimamisha askari, asema simameni. Wale wakasema huwezi kusimamisha msafara kama huu, shida yako nini mzee? Unataka msaada gani? Ambia la, mimi sina haja ya msaada. Mimi shida yangu nataka kuongea na huyo bosi wenu anayekwenda kufungua janna. Huyo anayekwenda kufungua janna, Shaddadi, mimi ndo nataka kuzungumza naye. Shaddadi akapewa taarifa kwamba mzee anataka kuzungumza naye, asema sukuma, piga teke, twendeni. Babu akaambia utapata hatari. Ambia hakuna hatari. So mimi msafara wote nikiusimamisha lazima usimame, hata uwe na pawa kiasi gani. Wakaingiwa na hofu. Na mara nyingi shetani hujibadilisha kama viumbe vibaya, na malaika pia hujibadilisha. Saa nyingine akawa njiwa, akawa farasi, akawa mtu mzima, katika hali ya kuleta mitihani. Na Jibril pia huwa ana tabia hiyo. Tukihama kidogo afu turudi hapo, yupo takia zama hizo za kana Nabii Allahi Musa, mcha Mungu, anamcha Allah haki ya kumcha. Lakini siku miongoni mwa siku, akawa yule taqi ana familia nyumbani ya watu 20, lakini kuwalisha ashindwa. Basi akawa dua zake nyingi, yeye ya Rabbi, mimi nasali sala zote, halafu unashindwa kuniruzuku juu ya watu 20 hawa ya Rabbi. Sasa dhiki ikazidi mpaka njiani akawa ongea peke yake yule bwana. Iblis mal'un akamuona, akamtokea mbele yake akiwa amevaa joho na tasbihi, akiekti kana kwamba yeye ni sheikh. Akamwambia, alakh, tokea kule mimi nakuona unaongea peke yako ndugu yangu Muislamu, ama nahisi utakuwa una matatizo, nahisi utakuwa una tatizo kubwa linakushughulisha. Sasa mashekhe wenyewe ndio usie, angalau kidogo ni upe fatwa juu ya jambo lako tukufu. Yule bwana asema, afadhali shekhe, sasa wenyewe ndio ulama wenyewe mnatusaidia sana. Mimi bwana nasali sala zote kama ni 5 mpaka qiyamu lail, Lakini nyumbani nina familia ya watu 20 na nishinda kulisha, na ninamuomba Mwenyezi Mungu dua kila kukicha, lakini Mwenyezi Mungu bado hajakubali. Basi yule shekhe akacheka sana. Yule mja akamwambia, unanicheka aibu yangu baada ya kukuambia? Ambia, kwa sababu nakuona we huna akili. Sasa nakuona we ni mjinga hasa. Ni mjinga? Ambia naam. Unapata tabu kwa kitu hakina haja ya kupata tabu. Ningekuwa shekhe kama mie nisingepata mtihani kama huu. Ambia kwa sababu gani? Ambia kwani wale watu wameumbwa na nani? Ambia wameumbwa na Allah. Na wale watu ni wa nani? Ni wa Allah. Hasa njia fupi, mimi ningeona cha msingi, ningeitoa roho yangu, ningejiua, halafu nimwachie mwenyewe aliowaumba, atajua jinsi ya kualisha. Unapata tabu na kopa madeni. Kwa heri bwana. Ndio maana mnaambiwa msome dini. Da. Yule bwana akaona kweli shekhe fatwa alionipa sawa bin sawia. Wale si wameumbwa na Allah, nkifa si atalisha mwenyewe. Sasa nitajiua uaje? Mbeleni akaona mlima umenyanyuka, na Ibilisi anamfuatilia kiupepo, sasa amuone atatekeleza. Akaona mlima ni mkubwa sana, akasema nitaweza huku upanda. Akajaribu kugusa, Ibilisi naye anamsukuma alivyokuwa mwana haramu, mpaka akafika juu kabisa. Alivyofika juu mbali, kutizama chini ni mbali, anaona kuna visiki vya mawe vimechongoka. Akasema hapa nikijitupa nitapasuka kichwa, nitakufa, halafu ile shida ya kulisha watu 20 na kuwasomesha shule atalisha mwenyewe alowaumba. Akajitupa. Na kuna watu wanafanya hivyo, maisha magumu, anajinyonga. Baada ya kujitupa, safari imekolea, anafika katikati ya safari akadakwa hewani. Alishtuka sana, kisha akarudishwa mpaka juu ya mlima. Kisha nyuma yake akasikia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akasema ala, nani huyu? Huyu nani alonitupa kisha akanirudisha mpaka hapa? Akaitikia wa alaikum salam. Kugeuka nyuma akamuona kiumbe ana mbawa, na zile mbawa zake zimeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akaambia, ndugu yangu, una mateso gani wewe? Ah, watu 20 ndio maana najiua. Ambia sawa. Kwa hiyo kwa dhiki ya kulisha watu 20 ndio maana unajiua. Sawa. Unanijua mimi nani? Ambia mimi hata sikujui, naona tu umekuja kunikamata. Ambia sawa. Nimepewa ushauri na shekhe wangu. Ambia yule si shekhe, kwanza ni Ibilisi. Kwanza ni Ibilisi. Ibilisi ana ushawishi mbaya. Ibilisi ana ushawishi mbaya. Na hama tena, alafu tunamaliza tena. Mtasahau nyie, mimi sitosahau. Alikuwepo mwana wa chuoni mmoja akienda darsa. Katikati ya njia akamkuta babu amevaa funguo mwili mzima. Nyingine masikioni, nyingine kubwa, kama anapata tabu, kama ni biashara, uuzaji gani funguo zote hizi? Akaambia babu, hizi funguo zote hizi za nini mzee wangu unapata tabu? Mwana chuoni. Akaambia mwanangu, njoo hapa. Maishani mwako wewe ushawahi kumuona Ibilisi? Ambia hapana. Ambia basi ndo mie mlaani wa Ibilisi, ndo mie. Ndo wewe? Ambia kabisa, hakuna mashaka, ndo mie. Ambia haya, hizi funguo kubwa kubwa za nini na hizi ndogo? Akaambia hizi funguo kubwa kubwa za kuwafungulia mamufti na mashekh. So wanahitaji funguo kubwa. Kwenye bange uwapati mashekhe, kwenye sigara uwapati mashekhe tayari eh? Lakini kwenye wanawake kidogo unaweza ukawakuta.
Fitna fitna kidogo, magomvi naweza ukakuta. Kwa hiyo wanahitaji funguo rasmi. Kwa hiyo hii mikii mikubwa mikubwa ya ulama. Na hivi vidogo, ambia hivi vidogo vya walevi, walevi hawana maana tu. Akasema, je, shekhe, kama mi funguo yangu hapa iko wapi? Akaambia, we huhitaji hata ufunguo yake. Asema, inna lillahi wa inna ilaihi, kweli we shetani mkorofi kabisa, unashusha. Ambia huhitaji funguo bwana wewe. Akaambia, kweli we shetani kuvunja nyoyo za watu, audhu billahi minashaitani rajim. Alafu yule mwanachuoni akaondoka zake, yule babu akamtizama mbeleni, kona ya kwanza ya pili huko katikati ya njia akakutana na mwanamke mrembo mzuri sana, analia sana na hakika anaumwa. Akawa jasho linamtoka kwa kuhangaika na dhiki. Shekhe akamwambia, haya mashanuki, una nini we binti, vipi? Ambia shekhe, siwezi hata kusema, nina tumbo la chango lina niuma hilo, likinikamata tunasikilizia nini kitakachotokea. Nakufa shekhe, nakufa wallah. Ambia hufi. Haya, dawa yake nini? Sema kwa haraka. Ambia dawa yake chango hili hatari, nipate mkandaji anikande anikande mpaka sehemu hizi za kinenani hizi, anikande kidogo litaachia, na nisipompata naweza hata nikafa, naweza nikafa. Shekhe nisaidie, Allah atakulipa inshallah. Nikukande nitakufa, nitakufa. Shekhe akasema ipo haja ya kukandwa lakini hapa njiani na kanzu zangu hizi, na kweli nataka nikuokoe, nasikia huruma, maana vile anavyolia ile tanina na kulalamika mpaka shekhe machozi anamtoka, kweli kabanwa. Basi tusogee pembeni hata pale kidogo ambapo si njiani watu wataniona shekhe kafanya nini. Ambia shekhe, acha watu, fanya kwa ajili ya Allah na kufa. Basi shekhe kabidi amburuze amweke pembeni, akawa anamkanda anamkanda, na kila akimkanda anasikia tumbo linaachia. Hapo hapo alhamdulillah, hapo ndio linapoachia. Basi kila akikanda linaachia mpaka anashuka huku chini, na yule binti nguo zinamtoka. Na shekhe hajawahi kuona binti mzuri kama yule maishani mwake, na akawa anatoa sauti ya taanini ile ya kuugulia ile, na sauti ina tafsiri nyingi sana ile. Basi ambia shuka huko chini, huko ndo limeshika kule. Basi anakanda anakanda mpaka kuendelea kukanda, nguo zote zimemtoka binti. Shekhe hajaulizwa, mwenye auliza. Mambo mengine tunaweza tukajaribu tuangalie kama mwili umerudi katika hali yake. Ambia muhimu muhimu muhimu, bila kujaribu utajuaje kama nimepona? Eti basi ni kweli unajua tena. Ikabidi atoe nguo zake na akatoa qitatu min lahmihi ila farji mushhalalihi, akachukua kipande chake cha nyama cha dhakari na kukipeleka katika utupu si halali yake. Mtume asema fattaqu dunya wattaqu nisa, ogopeni dunia, ogopeni wanawake. Sio ukiambiwa ogopa mwanamke labda anatisha sura yake. Fa inna, hakika hii dunia, hakika hao wanawake. Dunia ni kibichi, hadithi ya Bwana Mtume. Sawa, Mwenyezi Mungu ametufanyia ukhalifa ndani yake. Iogopeni dunia na wanawake. Hakika fitna ya mwanzo kutokea kwa Bani Israel kanat fi nisa, ilikuwa ni kwa wanawake. Mwanamke ni kamba ya shetani, na watu wengi wakubwa wamedondoka kwa ajili ya hao wanawake. Anajaribu aingilie katika tupu ile, na kashajiandaa, katoa nguo zake, vitabu vyake kaeka pembeni hapo, kashasahau yote, na kahakikisha sasa alhamdulillah anapata neema ya hali ya juu. Anajaribu tu, Mara yule mwanamke mrembo kageuka yule mbabu wa mafunguo mwili mzima. Akaambia, we mwehu, sinishakwambia uhitaji hata funguo. Akatiwa kofi na Ibilisi. Kipi vyakula? Isipokuwa wewe kama unavyojidai ni Mungu. Sasa unaona hichi kisanamu kidogo, hichi kiungu kidogo kinakuwakilisha, kinanisaidia mambo yangu, kinanipa hela, kinanipa mifugo, kinalelea watoto. Sasa leo asubuhi roho yake imetoka, kimekufa. Kwa hiyo naomba wewe Mungu wewe kirudishie hiki roho kinisaidie. Firauni akamuita yule bwana private siri ndani, ukamwambia sasa sikiliza, Mungu mie Firauni, kuna mambo mengine siwezi. Hiyo roho mimi nitaipata wapi ya kumpa huyu mdoli wako? Isipokuwa jambo hili liwe siri yetu, nitakupa jangwa la mbuzi. Akamwambia mimi sihitaji, nitaka roho ya hiki. Anasema mbona bwana unakuwa mkorofi? Ambia niambie tu, kwa hiyo unaweza uwezi? Ambia hilo siwezi, lakini nitakupa zawadi. Akasema ushawahi kumuona Ibilisi we? Ambia a. Ambia basi ndo mie ndugu yangu. Firauni alitembelewa na Ibilisi. Ala, wewe ndo shetani? Ambia a kabisa. Mbona una panic? Ndo mimi mwenyewe, ila nimekuja hapa kukupa mkono, unatisha. Nimekuja kukupa mkono tu. Yaani nyota zote umebeba we, takutana huko jehanamu. Ambia ah, mimi Mwenyezi Mungu nimekaa majilisi yake na malaika. Wallahi sikuthubutu kukataa japo kumsujudia Mwenyezi Mungu. Mimi ni hapa sajda. Nimekataa kumsujudia Adam, nimemdharau. Lakini nikasikia kuna kidume sio kakataa kusujudu, yeye mwenyewe kajiita Mungu. Nikasema inshallah siku moja lazima nimuone, nimpe mkono. Akia Mungu unatisha, mimi nina dhambi lakini wewe baba. Ah! Firauni akaogopa, basi natubu bwana. Ambia we mjingani, mimi nakupa sifa hizi afu na wewe kamanda. Kaza hapo hapo eti usihofu, unahofu kama mtoto mdogo kwa heri, lakini unatisha. Jazar Firaun. Yule bwana alivyodakwa kwenye jabali, akaambia unanijua nani mimi? Akaambia sikujui, lakini mimi nitaka kujiua watu 20 walishwe. Akaambia sasa mimi kwa taarifa yako, mimi ni Israeli. Mimi ndo Israeli. Ataka kukimbia au nakimbia nini? Si utaka kujiua? Mimi ndo Israeli mwenyewe. Kwa taarifa yako nisikilize, usiwe na jazba za kipuuzi kama hizi. Umri wako wa kuishi bado sana, shehe wangu, miaka 1000 unayo. Kwa hiyo wewe jitupe unavyotaka, hata sasa hivi wallahi utafika chini, utapasuka pasuka kichwa vipande vipande, aufi, utaongeza ziki. Umenielewa? Kimya. Atoa macho, unatoa macho, jibu sasa. Jitupe uvunjike mbavu, utaenda amana kuugulia huko, aufi na roho yako stoingo. Alivyoona hana cha kusema, kamkamata akamshusha mpaka chini. Alivyoshuka chini ndo anaanza kusema sasa sikiliza, kwa sababu wewe umekuja sasa, hii dhiki mimi sitaki, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwezeshe kuwalisha hawa watu 20, la sivyo chukua roho yangu, naomba nife. Brother, naomba. Unaweza kuomba hilo kweli? Unaona maskhara na umauti. Sahaba alipewa siku hizi 3 na Mtume. Ambia umeoa? Ambia bado. Ambia kama unajua oa ndugu yangu, zimebakia siku hizi 3 ufe. Aya, acha utani ya Rasulullah. Ambia wallahi, na unayemuomba muoa mwambie. Kaoa, siku ya kwanza kakaa, anaambia mke wangu bado siku hizi, anaambia mke wake mimi nakufa kabisa, yani inna lillahi kabisa nakufa. Siku ya pili kaenda kazini, siku ya tatu, bwana baba uendi kazini? Ambia wewe hujui kama mimi nakufa leo au nikafie Kariakoo ndo utalizika na roho yako. Siku ikaisha ile ya tatu, wallahi anatetemeka, hana raha, tulivu umekosekana. Anaambia mke wangu niletee maji ninywe, manake siku imeisha, sekunde zimeisha, madakika yameisha.
Lete maji ninywe, fanya haraka, nitayakosa hayo ya mwisho mwisho. Nasikia roho inakuja na kiu. Basi tunajua ule wasiwasi, akinywa akipaliwa ashhadu an la ilaha illa Allah. Vipi? Ankajua ndo roho inatoka. Akasikia ngong. Zamani Israeli akigonga milango ya watu, ngong ngong ngong, niwekee mtu hapo nyoshe vizuri, mfungulie, ashhadu an la ilaha illa Allah. Kufungua, kumbe mtoto kaja kuomba chumvi. Na wewe una maana wewe. Basi namna kama hii. Kisa kirefu, lakini baadaye alikuja kuishi miaka 70 yule sahaba wa Mtume Muhammad. Bwana ambaye Israeli, toa roho. Israeli akamwambia, kwa sababu muda wako bado, nitakuombea. Wewe si una mfalme, ni jirani yako, ni tajiri, ana binti yake mwaka wa 10 anaugua, yule binti yupo kitandani, ndio akampa majani matatu. Akamwambia haya majani kayakate vipande viwili, matatu roeka kwenye maji yawe vuguvugu, na mengine weka hivyo hivyo, afu mpe anywe, mwambie asubiri kudra ya Allah. Yule kijana alipoenda kumpa mfalme jirani yake yale majani, kumpa mwanae tu, kaamka kitandani kakaa kitako, mara akasimama akatembea. Mfalme akasema, mambo gani haya? Mwaka wangapi tunauguza hajapona, leo siku mbili tu, nusu ya utajiri wangu lazima nikupe. Akalishe watu 20, akapewa nusu ya mali ya nchi, akaanza kuzungushia, akawa tajiri zaidi kuliko yule mfalme. Alikuwa sala tano, sasa anauza ile dhuhuri mpaka kwenda msikitini mtihani. Laasiri ndo mauzo yamezidi na laasiri kaondoka, lakini bado inafunga funga, magharibi inampita. Akirudi isha amechoka, yuko hoi, hawezi kusali. Alfajiri akiamka yuko hoi, sala inampita. Sala zikaisha, mali zikaongezeka, mali zikaongezeka. Unajua Mwenyezi Mungu ana mambo mengi sana. Unaweza ukadai kitu kikawa maangamivu yako, au ukapewa hicho kitu alafu wallahi mwisho wa mchezo kitu hicho ukarudi pale pale, japo umepewa ile fursa. Haya ni mambo ya Allah, na huyu mtu ndo yamemkuta yale yale. Zama za Nabii Allahi Musa, hatujasahau, alikuwepo bwana mmoja, ni kadari za Allah. Habari za Israiliyati Waislamu zenye mafundisho, Mtume katuruhusu tuseme. Anasema mwenye hadith an bani Israil wala haraj, simulieni habari za Israiliyati kama zina mafunzo mpate taalimu, hakuna matatizo. Lakini man kadhaba alayya mutaammida, atakayenzushia mimi kama nimesimamie na sijasimamie, basi atakwenda motoni. Lakini kama vina taalimu, simulieneni Israiliyati. Alikuwa bwana mmoja ana mkewe na ana mtoto zama za Nabii Allahi Musa. Huyu bwana ni mvuvi, lakini Allah ana kadari, hata mawimbi yaweje, hata samaki waweje, hata kipindi gani, yeye kila siku huvua samaki watatu. Tuangalie kadari za Mwenyezi Mungu, ya kwake, ya mkewe na mtoto wake. Sasa siku miongoni mwa siku Nabii Allahi Musa akatembelea zile fukwe, siku hiyo zilitoka samaki hata Musa alipata. Akakutana na yule bwana njiani. Bani Israeli hawana adabu. Musa kuchungulia lile tenga lake, anamwona amebeba samaki watatu, ambaye Sheikh, mbona umepata hivi visangara vitatu ya misamaki yote? Yule bwana akaanza kusonya. Si kwamba amsonya Musa, amsonya Mungu hivyo. Wewe Musa, wewe, naomba uende na hii message, nenda kamwambie Mola wako. Hawasemaji Mungu wetu, udu lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardh. Kamwambie huyo Mungu wako Musa atembee kote, lakini asije akajidanganya siku akakutana na mimi. Yani akiniona yeye apite njia nyingine kabisa. Haya, ukikutana na Mungu utamfanya nini? Nitamtukana mpaka atamalizika, mpaka atachoka. La haula wala quwwata. Maneno makali yale Nabii Musa hakutaka kusikiliza kufuru kama zile, ikabidi aondoke. Kisha Musa kaenda kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo yake mengine. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, ndugu yangu, si umepewa meseji yangu, mbona ufikishe? Ambia maneno kama yale ya Rabbi, muuni mmoja yule nialete hapa, siwezi. Mwenyezi Mungu akamwambia, nshayasikia, Sasa nenda kaambie yule bwana asilaumu, yeye na mke wake waombe wanachokitaka leo kabla jua halijazama, wallahi nitawapa. Hata waombe dunia na mulku wa Suleimani nitawapa. Fursa dhahabia, wamesusiwa na Mungu wao. Musa akawa na nguvu kupita mtaa ule. Hodi nyumba hii, hodi hodi. Anamkuta mke, haya mumeo yuko wapi? Mpate zawadi. Ambia kama kawaida yake kaenda kutafuta samaki wake watatu huko, hatuna maisha, ndo hayo hayo. Akaambia sasa Mungu kasema ombeni mnachotaka, jua halijazama, wallahi mtapata. Hata mimi Musa ambia wewe dua yako, mwanao dua yake, na mumeo dua yake. Sasa mwanamke anaomba nini? Akasema alhamdulillah, Mungu katupiga tochi. Omba basi mpate samaki na majumba. Asema ya Rabbi, ninachokuomba kwa hisani yako, naomba unijalie mimi niolewe na mfalme, niwe malkia, niachane na huyu mvua samaki watatu, maisha haya yashanishinda. Dua imepita. Kajipakapaka wanja wake, kazunguka mtaani, mfalme atafuta mke. Ah, huyu ndo ananifaa huyu. Mama kaolewa, ambia mwanae twende. Akamwambia unaolewa na mimi nende, mimi siendi. Namsubiri baba. Kawa malkia. Baba baadaye anarudi, anaimba na kapu lake la samaki watatu. Hebu mwete wewe mama yako ashughulikia wa samaki. Ambia mama kaolewa. Ah! Kaolewa mama yako? Ambia naam. Inna lillahi. Imekuwaje? Asema alikuja Musa akatuambia moja, akatuambia mbili. Katika hiyo dua na mimi nimo simo. Ambia na we uombe lako, dua imo. Sasa omba uoe na we malkia uwe mfalme. Angalia dua yake mzee huyu. Asema ya Rabbi, mimi ninachokuomba dua yangu ili niwe nimepata faraja, naomba yule mwanamke huko huko aliko awe mbwa huko huko. Mfalme kakumbatia mke wake kawajibwa. Hey, we mwanamke wa miujiza, hey, hey, kafukuzwa kaombwa kweli. Imebaki dua ya mtoto. Mtoto ataomba nini? Ya Rabbi, mrudishe mamangu awe binadamu, arudiane na baba, tuendelee na samaki wetu watatu wale wale. Raundi imekuwa pale pale. Huyu bwana akapewa majani, akapata mali, akapata utajiri na ibada zimempotea. Ndio maana Allah anasema katika hadith Qudus, mkiniomba chochote kuhusu akhira yenu nitakupeni na ziada hata kile ambacho hamjaomba. Utaomba ya Rabbi niingize peponi, Mungu anakupa Firdaus japo hujaomba Firdaus. Lakini mkiniomba chochote kuhusiana na dunia yenu, nitapima kwanza maslahi yenu. Nikisema tu haya shika, mtaharibikiwa. Ndio maana watu wengine Mungu anawakazia, wallahi ladhim. Haya nyie nyote hapa kama kila mlichoomba mmepewa, mngekaa kwa mhadhara huu saa hizi kitaa chenyewe kimoja hapa. Kila mmoja ana 50 zake huko na skenia zake. Lakini unaomba tu angalau ulipe madeni, upewi. Kwanza Mungu anapenda sauti zenu. Yule mfuga kasuku, kasuku ukimfuga yule, ye yuona wamtesa kwa sababu kabanda kadogo, unamsogezea maji. Ukifungua tu mlango atakaanze mbele, we unafunga. Sasa ile kero yake alia yule kasuku akilia, na wewe ndio unaona raha, analia kweli. Wewe utakuwa na kasuku asolia. Waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah. Na hizi sauti Mungu azipenda. Yupo sahaba mmoja akiomba dua sana haitikiwi, ambia Mtume, ah, niulizie bwana kama Mungu kaniminyia basi bwana. Lakini naomba sijibiwi. Mwaka wa 20 Abdurrahman bin Auf kaomba, kapewa Range Rover, yule kapewa ngamia, huyo mimi sipewi. Majibu yakaja baadaye, anasema Mwenyezi Mungu kasema abadan hatojibu dua zako kwa sababu kapenda sauti yako. Sasa akikupa utakuwa uombi tena. Sasa mara nyingine Mungu hata huombiombi, huombi dua, umekaa kaa tu, anakutia mtihani, unaitwa polisi hapo serikali za mtaa uone. Ngoja kwanza raka mbili, ya Rabbi, sijui kuna nini huko. Uone hiyo kushui. Lakini huna hata matatizo, ufikiri utaomba dua. Sasa usisubiri mpaka yatokee matatizo, zitafute mwenyewe dua mapema. Zitafute mwenyewe dua mapema. Yule bwana akafikia hatua Siku moja akachukua furushi za hela yule alokuwa ataka kujiua majabalini, kachukua fuko la hela akawa anapeleka zamani benki majangwani, anaenda mbio, anakwenda kuzificha zile hela zake. Katikati ya njia akakutana na mtu mmoja, ambia bwana, kifika hapa simama. Wake yuko spidi na farasi, na yeye anamwashiria hapo sisimami yake. Ambia bwana, nakuomba usimame. Ambia no. Yule bwana anasema huyu atakuwa asimami kweli. Ikabidi farasi anakuja, ikabidi asimame mbele, breki kali. Bwana vipi shekhe wangu? Ambia na dharura na wewe akhe, mbio namna hii. Ambia umeona huku nyuma hizi hela hizi, na huku jangwani kuna minal arab, mabedui utakawachukua hela zangu, naenda kuzificha kwenye mapango shehe wangu, sehemu za hatari hizi. Akaambia basi sawa, yaishe. E bwana, vipi unanikumbuka? Ah, watu wadogo wadogo sikumbuki. Unajua tena sasa hivi ulishawahi kufanya kazi kwangu wewe? Ambia acha mambo haya. Mimi si ndio yule jamaa ulitaka kujinyonga siku ile kujitupa nikakudaka umensa. Ah, bwana Israeli, bwana bibi. Ambia ndio mie Israeli, unanikumbuka? Ambia ndio. Vipi mali ulipata? Alhamdulillah bwana, nakushukuru sana rafiki yangu. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Siku moja nilikuwa nikualike angalau iftari nyumbani. Akaambia mimi sili, mimi nakulaga roho za watu tu. Ambia wewe hapo utani mwingine bwana, matani mengine kama ya kweli bwana. Ambia sasa vipi ibada zipo? Ambia mtihani mtihani, tasali inshallah. Haya basi inshallah, acha nikaweke amanati zangu. Ambia sikiliza kwanza, sikiliza. Usiwe na haraka. Lile jambo uliloliomba mwenyewe kipindi kile hivi sasa limefika ya akhi. Ambia acha tabia mbaya bwana, namna kama hii rafiki yangu. Ambia si tabia mbaya, limeshafika. Basi wacha nikaweke zile hela zangu. Akaambia la, huruhusiwi tena hata kushuka, natoa roho yako hapo hapo. Kapata fursa ya mali, kaacha ibada, katolewa roho yake, kapelekwa motoni. Mali hizo, mali hizi. Sasa Israeli umeona huruma wapi? Sisi tunakuona unatoa toa roho ovyo tu. Asema siku ya mwanzo ni ule mama na kiboti chake. Siku ya pili huyu mfalme Shaddadi mkorofi na jeuri, siku hiyo anaenda kufungua ile pepo, yeye mwenyewe alijifanyia surprise. Hajawahi kuingia ile pepo, ndo mwanzo ataka akakae kwenye mimbari ya pepo afu agewe neema za kila aina. Katumia gharama kubwa mpaka kafirisika. Ndo ile nabna ulbuyut wa namutu, subhanallah man la yamutu. Tunajenga majumba tunakufa, Mungu ndo asiokufa. Kule Pakistani kuna kindege kinalia banu wala sakanu banu, yani watu wanafuatisha yale maneno wanapachika. Maana kuna watu waongo siku hizi eti wanajua lugha za ndege. La haula wala quwwata. Mmekuwa Nabii Suleimani. Wallahi nilimuona mtu mmoja wakati tunasoma chuoni zamani, ananiambia shekhe, unajua simba anavyolia? Nikamwambia analiaje? Ambia nikamwambia maana yake nini? Maana yake man yasilla, bwana, man yasilla, nani kamwasi Mungu? Basi akishalia hivyo simba, poli lote kimya. Je, ile michura mikubwa mikubwa unaijua inaliaje? Nikamwambia inaliaje? Man yabghadha ulama man yabghadha ulama, maana yake nani anawabughudhi wanazuoni? Unajua vile vichura vidogo vile vinajibuje? Kad kafara, kad kafara, hakika amekufuru, hakika amekufuru. Nikamwambia we Nabii Suleimani wa pili wa Tanzania sasa. Basi kindege kile banu wala sakanu, wamejenga hawajaishi. Huyu bwana ule msafara alivyosimamishwa na kile kibabu, akasema naambiwa huu msafara babu huyu akizuilia hauwezi ukaenda msafara. Shida yake nini? Ataka kuongea na wewe. Akasema mwambieni asogee. Babu akawa mkali, mwambieni yeye aje hapa. Msafara ukasogea. Shaddadi ambia babu unasemaje? Ambia a, nataka kukunongoneza ndo sharti yangu.
Akaambia haya, sema unasemaje? Afunga pua kana kwamba anatoa harufu. Niambia ndugu yangu, unaenda wapi? Naenda kufungua pepo na wewe nitakuweka angalau Firdausi kidogo. Ambia we una pepo wewe? Mi Israeli. Alisawijika, hacha bwana, mbona mnaharibia watu mambo yao namna hii? Ambia mi Israeli. Alilia kilio si cha kawaida. Nimejenga hiki, akatoa mahesabu, nimebomoa hiki, mpaka nadaiwa, nimekopa sehemu fulani hivi, angalau nikafungue tu. Niambia sio ukafungue, hata kushuka kwenye huu mnyama huruhusiwi. Unajua ni nani huyu mkorofi huyu? Binadamu. Mungu anasema innal insana lirabbihi lakanude. Tafsiri nzuri hapa, mwanadamu kwa Mola wake ni mshenzi mmoja wa sawa sawa. Hili jamaa linaosema liwalipe watu pepo, mnalijua ni nani hili? Ndio yule mtoto maskini aliozaliwa kwa shida, Mwenyezi Mungu anampelekea mbuzi kumnyonyesha. Shaddadi maluni, Mungu kakuonesha Arrahmani Arrahim, halafu unaleta makovu kama haya, unaleta ufedhuri kama huu. Sasa sema kuzaliwa kwake kwenyewe, nilivyotoa roho ya mama yake Israeli, mie nilitokwa na machozi, na leo hii nalionea huruma jabari hili limejiangamiza, limemaliza gharama zake, pia lilinitia huruma kwa sababu unajua historia yake. Haya, inatosha bwana. Haya, wapi ulitaka kukosea tena kutoa roho? Ambia pia nilitaka kufanya mistake mara mbili. Ambia wapi? Ambia siku moja wallahi Mwenyezi Mungu alinituma nikaitoe roho ya waziri wa Nabii Allahi Suleiman, nikaitoe roho yake wapi? India, Sheikh. Lakini namshangaa yuko Palestine. Ikabidi nije mpaka Palestine. Zimebakia dakika 5. Sasa nikaa nafikiria huyu jamaa ataendaje endaje kule. Kila nikiangalia muda namtolea macho tu. Kila nikiangalia maki nimtishe, hebu ondoka hapa, mbona umekaa unanichanganya? Naona kakaa tu, anajifanya kuandika andika, kutia saini. Mimi nikaona hapa cha msingi zimebakia sekunde 2. Nikaona hata wacha mimi niende India. Sasa alivyoondoka yule waziri wa Suleimani akaambia Suleimani, huyu mgeni wako mwenye tabia mbaya kuwatolea watu macho namna hii, mgeni gani huyu? Unamwangalia mtu mpaka ajisikia aibu. Ameambia usisiropoke, unamjua nani yule? Nani yule bwana? Ambia yule Israeli. Bwana Suleimani, ambia ndio yeye mwenyewe. Ambia wallahi, kwa nini kanitizama hivi? Ambia mimi mwenyewe nashangaa, sijui. Akaambia nisikilize Suleimani, una askari wengi majini, una upepo, naomba ita lile busatu lako la upepo. Kana lahu busatu khashab, alikuwa na busatu la mbao Suleimani, kiti chake. Ghuduhu hashahar, yani ghudu ni muda mchache, yani ile kutoka alfajiri kabla jua halijachomoza, ile ndio ghudu. Alikuwa akienda safari ya mwezi, yani safari ya mwezi, safari ya mwaka anatumia kwa mwezi, ya mwezi atumie kwa siku, ilikuwa na spidi. Sasa waziri ambia, na kuomba amrisha upepo unipeleke India, sitaki tena kukaa katika ardhi ambayo malakul mauti amefika, hapa siwezi. Basi upepo ukamchukua mpaka India. Israeli asema siku hiyo ningeumbuka, ningekosea, sijui ningemjibu nini ya Allah. Mimi nilitoka tu kwenda India, nikakuta airport ya India yule jamaa ananisubiri, rafiki yangu. Nimemkuta kule. Haya, wewe mwehu umefikaje hapa, mkorofi mkubwa pia. Na wewe umenifuata pia, lete roho hiyo, wewe utaka kuniharibia kazi mimi. Nikarekebisha kidogo tu nifanye mistake. Nikasema siku nyingine nikitumwa sehemu niende hata kama yule mtu hayupo. Lakini la mwisho lilonchemsha kichwa kidogo nikosee. Mwenyezi Mungu laqad arsalani an aqbidha ruha Idrisa ibn Shith ibn Adam fi samai rabia. Namjua Idrisa, Nabii Idrisa anaishi Palestine. Haishi Palestine, anaishi Syria au Sri Lanka. Alafu Mwenyezi Mungu kaniambia nikatoe roho ya Idrisa wingu wa nne. Hapo ndo nilishangaa. Nilifika mbingu ya nne, nilizunguka kila pahala pote, nimefunua kila sehemu, hata harufu yake sioni. Nikaweka zile remote zangu za kuangalia nini, kila nkisachi hamna. Nikasema sijui nishuke duniani Mungu wangu, Lakini muda umeisha, zimebaki sekunde. Akatokea Mikail. Mara nyingi malaika wanakuwa na urafiki na binadamu, na Idrisa alikuwa akijua lugha zaidi ya 70 na alikuwa fundi na ndo mtu wa mwanzo duniani kuandika kwa kalamu. Tutakuja kuizungumza historia yake baada ya Adamu, itafuata ya kwake inshallah. Basi siku hiyo akakutana na Mikaili, wakazungumza mazungumzo. Katika yale mazungumzo, yule malaika rafiki yake Idrisa ambaye ndo Mikaili, hata dhakara Idris, mpaka katika yale maneno aliyoyazungumza, mpaka akamtaja katika maneno yake story, yani anasalimiana na Israeli katika story zao, yule malaika akamtaja Idrisa. Israeli kashituka, aina huu huyo kiumbe, kwani yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Akaambia nimembeba, yuko kwa mbavu hapa, anaenda peponi kidogo. Ambia mshushe, mshushe, mshushe. Ambia nini? Nilitumwa nije kutoa roho yake, nimemtafuta simuoni. Kumbe umeniletea, lete rafiki yangu nitekeleze majukumu, tutaendelea na story. Anaambia Idrisa, anaitika labeka, tushafika, nishuke. Ambia kuna mtihani kidogo hapa, kuna traffic, mjonge naye kidogo, lete leseni yako. Kumbe tumekamatwa. Ile kushuka, ambia Israeli, bwana mmenileta kuniua, nirudishe kule kule. Ambia sivyo ndugu yangu. Akaugulia maumivu, roho yake ikatolewa pale pale. Israeli. Sasa Israeli naye ana uwezo wa kujigawa mara idadi zote, na Mikail ana uwezo wa kumiliki maji yote, na Israfil ana tumbo kubwa la kupuliza baragumu kubwa, na Jibril naye ana ukubwa wake. Sasa hawa malaika walikuwepo. Sasa Mwenyezi Mungu akawaita akawaambia, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Akawaambia, enyi malaika Mikail na mambo yenu nyote, sasa mimi nataka ni umbe au nijalie niweke katika hii ardhi, nimweke mtawala. Maana ya khalifa ni mtawala. Malaika wakahoji, atajalu fiha, unataka uweke sasa hapa, man yufsidu fiha, atakayefanya ufisadi, wayasfiku dima, na akafanya safaku dima, akamwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, na sisi tunakusabihi ya Rabbi. Nahnu dawabina fil ibada, tunaogelea katika ibada, au tumekuwa mukassarina fil ibada, tumepunguza kitu katika ibada, utaka kumuumba wa nini? Na kwa nini walitilia wasiwasi wakasema sisi tutafanya ufisadi? Abdullah katika hadithi ya Bwana Mtume anasema kanatil jinni qabla al-insani bi alfai ama, walikuwepo majini hapa duniani kabla ya kuumbwa mimi na wewe wanadamu kwa miaka 2000 before, wametutangulia majini. Fasafaka dima, wale majini wakaanzisha vita wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kumwaga damu, wakauana, na majini wana tabia hiyo sana. Fabaatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, Mwenyezi Mungu akawatumia askari wanajeshi wa kimalaika, fataraduhum min jazailil bahr, wakawafukuza wale majini katika fuo za bahari. Na inaelezwa yule kibaru jini, yule mkubwa wa majini, ana kiti chake kipo kati kati ya bahari, na faida anazozipata kupitia vijini vidogo vinampelekea detail. Tumewafanya leo binadamu, tumewapanda vichwani. Ndio maana zile nchi za visiwani, usiseme Unguja, usiseme Pemba, usiseme Komoro, usiseme Mombasa, Tanga, watu wake wanasumbuliwa sana na vitu hivi kwa sababu wapo karibu navyo. Katika ile timua timua majini wakamkuta mtoto mdogo wa kijini, ismuhu Azazil, jina lake anaitwa Azazil. Hakuwa malaika, yeye ni jini na hakushiriki vile vita. Tayari eh? Hakushiriki vile vita na alikuwa ni mcha Mungu, akawa amesujudu kila pahala. Malaika wakasema, unsuru akhaka dhaliman au madhlum, huyu hatumwachi, tunaenda naye mpaka kwa Allah, Allah atampenda. Dogo unajitahidi.
Alivyoambiwa misifa Azazil ana misifa tena, mimi na sujudu, akasujudu dunia nzima, akaitwa Aba Sajda. Wakambeba mpaka mbingu ya pili. Alivyofika mbinguni kaonesha makeke zaidi kuwapita malaika, akaitwa Zahid. Akaingia mbingu ya tatu akaonesha makeke zaidi, akaitwa Abide. Bwana Waislamu, basi jini yule akapata fadhla akapata na sharaf ya kuongoza masala ya ibada, kuongoza malaikatu Rahman. Na jini huyu Azazil ndo baadaye atakuja kuitwa Iblis, baadaye atakuja kuitwa Shaitan Arrajim. Sasa malaika walirecord mambo yaliyopita kabla ya kuumbwa Adamu, ile fujo ya majini, sawa eh? Ile fujo ya majini kwamba pengine na sisi tutakuja kuifanya, ndo akasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yani na wakati sisi tunakutukuza. Alafu Allah akamaliziaje? Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msio yajua, kwa sababu ndani ya huyo mnayempinga watatokea ndani yake mawali. Huyo mnayempinga mgongoni mwake watatokea mashekhe. Huyo mnayempinga mgongoni mwake watatokea manabii, na atatokea mgongoni mwake Mtume Muhammad. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Wenyewe akasema liyakhluqa Allahu ma yasha, basi kashaamua mwenyewe, mwacheni Allah muumbe anayemtaka. Lan yakuna khairan mithluna, hawezi kuwa mbora au mcha Mungu kuliko sisi malaika, na sisi tutakazana. Wao walikuwa wanaogopea ile heshima yao isipitwe na mwanadamu huyu. Ikabidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuumbe Adam, lakini akatumwa Jibril akalete udongo wa kuumbiwa binadamu. Ardhi ikakataa, takao aletwe mtu amwasi Allah katika mgongo wangu, ndugu yangu upati vumbi hapa, we nenda. Ikabidi atumwe Israfil, akamwambia we unajiona unaelewa kuliko hiyo Jibril, we nenda. Ikabidi atumwe Mikail, akamwambia upati kitu. Israeli ambia hebu we jaribu. Alipofika asema nimekuja kuchukua matope yakaumbwe mtu. Ambia hebu rudi huko, wenzio wote nimewarudisha. Israeli kaleta utata. Wewe unapinga amri ya Allah, umejumba mwenyewe, nitakutia kofi mimi. Ilivyofumba macho tu ardhi kanyakua udongo huko. Ilivyo acha udongo wangu, kaitisha huku, kanyang'anya huku tena. Ndio Mtume asema qabadatuhu Allahu min qabadati jamia man fil ardhi. Udongo wa Adam ulikuwa ni twin, twini lazimi, hamain masnun, yani ni stage ya udongo. Mwenyezi Mungu hakumuumba Adam kwa udongo mmoja, alichukua udongo wa aina tofauti, mfinyanga kidogo, mwekundu kama wa Tanga kidogo, kidongo kama cha Dar es Salaam kidogo. Na hii ndio imesababisha pia tukaja sisi katika shkalu mutanawian fihimul aswad wal abyad, tukaja pia katika maumbile mbalimbali, kuna wazungu, kuna Waarabu, kuna weupe, kuna weusi, kuna wakorofi, kuna wapole, kuna watata. Kwa hiyo ukimwona mtu mtata ni udongo huo, usimlaumu sana, ni udongo, haukuchukuliwa sehemu moja. Sasa hapa pamepatikana mfinyanzi, ardhi imekataa. Israeli akaambia basi itabidi huyo anayeumbwa na roho yake itabidi utoe wewe. Akapata sharafa. Sasa mnamlaumu nini akitoa roho zenu? Ikabidi Adamu aumbwe. Kiungo cha mwanzo, baadhi ya Ahadithi za ghaya siha za kusasi hizi kidogo nyingi zinakuwa dhaifu, lakini zinaruhusiwa katika mambo ya targhib. Baadhi wanasema kiungo cha mwanzo kuumbwa Adam ilikuwa ni dhakari yake, na dhakari ni kiungo kimoja kikubwa, si ndio kimeleta watu duniani jamani? Neema ya Allah. Na akaumbwa Adam kana timthalan 40 sana, akawa ni timthalan sanamu miaka 40. Kana fi tulihi, ilikuwa ule urefu wake 60 dhiraa, urefu wake alikuwa ni mita 60 kwenda juu, na upana ilikuwa ni mita 40. Alafu alikuwa akionekana na tundu kubwa mdomoni mwake mpaka sehemu ya makalio yake. Hakuwa na roho, hakuwa na chochote. Na malaika wakawa wanapita kuzunguka kulitizama lile sanamu la mzee Adam, wakishangaa huyu kiumbe gani huyu, maana hafanani na jini wala malaika, design gani amekaa. Unajua umbea ulikuwepo tokea zamani, na Azazili yumo anagusa gusa, unagusa nini? Huwezi kuangalia mpaka ushikeshike. Katoboa kwenye kitovu hapa. Bwana, katia ila hapa. Kitovu maana yake nini? Maana yake nini kitovu? Katia dole lake huyu. Bwana, kumbe hujakauka vizuri. Bwana, utaharibu. Basi malaika wakasema, lakini hivi alivyokaa kama ataswali sana huyu, au mnaonaje nyinyi alivyokaa umbile umbile? Yule Azazili akawaita asema, msiwe na wasiwasi kuhusiana na kiumbe huyu, liannani raaituhu ajwafun wallahi lan yatamallak. Mimi nimeongea na mpango wa akili yangu, material yake, alikuwa na elimu, nimemuona ni ajwafu. Ajwafu yani ni mtu dhaifu ambaye hawezi kujimiliki. Sawa, wewe huwezi kumwingia jini wala huwezi kumwingia malaika, lakini wewe jini anaweza kuingia na huhisi. Ina maana hawezi kujimiliki. Mimi nina uwezo wa kutembea mpaka kwenye macho yake afu haelewi. Na Mtume kasema inna shaitan yajribu majra dam, shetani anapiga mbizi kwenye damu. Wewe hujai jicho linacheza, ukisema tu a'udhu billah anakimbia mpaka makalio yako anachezea. Ibilisi mbaya sana huyu. Yati shaitani ahadikum fi salati, Mtume asema mmoja hujiwa katika sala yake na shetani fayamfukhu fi mak'adatihi anampuliza katika makalio yake mpaka mtu anasema bwana udhu nao hapa au vipi? Fala yakhrujanna fi sala. Mtume asema ukiona hivyo usitoke katika sala. Ndio maana kusoma fikhi ni aulawia, ni kitu muhimu sana. Mpaka asema hata tasmaa sautan au tajid rihan, mpaka usikie harufu si mzuri au sauti. Imamu Muslim akasema sema kwa moyo, kadhabta, muongo wewe Ibilisi, unashughulisha tu, muongo, hamna nini wala nini. Ibilisi. Kwa hiyo sasa kuhusu kiumbe huyu msiwe na wasiwasi wake, ni kiumbe dhaifu, na kwa udhaifu wake wallahi, kama tutaambiwa ana heshima zaidi yetu, tukiambiwa eti tumtii yeye, la uasiyanna, siogopi cha nini wala nini, wallahi nitamuasi. Angalia, haogopi. Na kama atafanywa mdogo, sisi ndo mabwana zake, la uhlikanna, na kuthibitishieni malaika, nitamwangamiza duniani, hapatikani. Yani hata mambo hayajawiva, Ibilisi ashaonesha hasadi na chuki ya mwanadamu. Ndio Mungu asema inni a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, mimi najua mnaonidhihirishia malaika na ile mnaoyaficha mloongea na huyu Azazili aliyokuwa akiyasema. Ndio maana mnaambiwa inna shaitani lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani ni adui yenu, basi na nyinyi mfanyeni adui. Unajua kiliendelea nini sasa baada ya mzozo huo? Kilichoendelea tutakifahamu inshallah wiki ijayo. Roho yake iliingiaje? Alizaaje baba yetu Adam? Na peponi aliingizwa, alikatazwa asile mti, ulikuwa unaitwa mti gani? Na kwa nini akatazwe? Mungu kapata faida gani? Lazima vitu hivyo Njoeni pamoja na mimi wiki ijayo inshallah. Ndio tushaanza, hatusimami tena. Na tunamwomba Mungu atusaidie tupate kuzisoma historia, zinajenga imani, tunapata kufahamu makubwa, na hivi ndo Mtume alivyoulea umma. Kwa hiyo tusikimbie kimbie, tukae. Ukikimbia ni kwamba wajua, lakini kukumbushana ni jambo la muhimu, kwa sababu Mtume asema la ta'murunna bil ma'rufi wa tanhawunna 'anil munkar. Lazima lazima muamrishe mema, mkatazana ni mabaya. Usije ukafikia wakati mkiomba kheri za Allah sikujibuni. Kwa hiyo huu umma unaonekana hurehemewa kwa kazi hizi za kuamrisha mema na kukataza mabaya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu insha Allah atutilie taufiki tukae katika majlisi za kheri. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qimis salah. Au imamu nasbir.